Wapendwa wa Mungu, Mungu anawapenda zaidi, Mungu anawataka zaidi, na hataki mwanadamu yoyote apotee katika uzima wa milele. Na ndio maana anaweka wainjilisti, manabii, mitume, ameweka wachungaji na anaweka waalimu kwa njia hiyo, ili kuwakamilisha wa ulimwengu wapate kupokea kile ambacho kinaweza kiwasaidia katika ulimwengu wa baadaye. Na leo tumeona vema kuja tena na somo katika Zaburi ya 42 na vesi ya 5. Zaburi ya 42 na vesi ya 5. Kuna maneno mengi ambayo yanaweza yakatufaa zaidi, lakini tumechukua neno moja kama somo letu: tafuta kuwa na afya bora au njema zaidi. Somo letu, tafuta kuwa na afya bora au njema zaidi. Na tumeona kwamba wanadamu utafuta au kupata kuwa na afya bora zaidi kwa nguvu zao. Nguvu za kwanza ambazo wanatafuta ili wapate afya bora zaidi, kuinama au kusononeka, pia kufadhaika au kuangaika. Hizo ni njia bora ambazo wanatafuta kwa nguvu ili wapate afya bora. Mfano, tunaposoma Danieli sura yake ya 5 na vesi ya 9, Mfalme Belteshaza alipoteza afya. Yawezekana wangempima mzani angeonekana na kilo 50 au 60. Ni kwa sababu alipoteza afya. Wakati alipoona kwamba mkono umeandika kwenye ukuta, mfalme alipoteza afya. Akaita wenye akili, akaita wenye hekima, akaita wachawi, akaita waganga, akaita watu wenye busara, labda anaweza akarudishiwa afya. Lakini cha ajabu, wale wa ulimwengu walishindwa. Waganga walijiuliza, hii uchawi imetoka wapi? Na sisi katika maeneo hii ya Babeli hakuna uchawi ambao unaweza kuingia na sisi bila kujua, bila kuelewa. Huu uchawi umetoka wapi? Lakini kwa bahati nzuri, kuna msichana mmoja akasema kwamba kuna mtu wa Mungu, kuna mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Walimwengu walishindwa kuleta afya ya mfalme, lakini kwa bahati nzuri Danieli alikuwepo wakati ule. Danieli akaenda kuchukuliwa na akaja kufasiri maana ya maandishi hayo ili afya ya mfalme ipate kurudi. Kwa maana hiyo tunaona kwamba afya ya mwanadamu haiwezi kupatikana kwa chakula kinachojenga, kinachokinga na kinacholeta nguvu. Pia afya ya mwanadamu haiwezi kuonekana kwa usafi, usafi wa kunawa, usafi wa kuvaa, usafi wa kufanya nini, mazoezi, usafi wa matibabu. Pia afya ya mwanadamu haiwezi kuonekana kwa njia ya elimu, kusoma. Hapana, haiwezi kuonekana. Ingekuwa hivyo, yawezekana wasingemtafuta Danieli katika nchi ya Babeli. Na jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mfalme alikosa afya. Na tuone fafanuzi ya kutafuta ni nini. Kutafuta ni kupekua huku na kule ili kuona kitu unachokitaka au kilichopotea. Kupekua ni kutafuta kile ambacho kinapotea au kile ambacho unachokitaka. Na jina la Bwana libarikiwe.